Mamlaka ya usafiri wa nchi kavu na majini SUMATRA inakabiliwa na uhaba wa majengo ya ofisi na maafisa wa kutosha katika kusimamia sheria ya usalama wa vyombo vya usafiri wa nchi kavu na majini. Akifungua warsha siku moja ya watendaji na wakaguzi wa vyombo vya usafiri majini, mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella amesema mamlaka hiyo inahitaji kujengewa uwezo hususan katika vituo vya kanda ili iweze kusimamia ipasavyo masuala ya ulinzi na usalama wa vyombo vya usafiri wa nchi kavu na majini. Taarifa zaidi na Regina Ndesika.
Na changamoto za masuala ya ulinzi na usalama kwa vyombo vya majini na nchi kavu, mamlaka ya usafiri wa nchi kavu na majini nchini SUMATRA inakutana na watendaji na wakaguzi wa vyombo vya majini jijini Mwanza kwa lengo la kubadilishana uzoefu na kujifunza mbinu za kukabiliana na changamoto hizo. Changamoto kubwa ikiwa ni SUMATRA kukosa uwezo wa kukabili masuala ya ulinzi na usalama wa usafiri majini.
Kunahitaji kuwa na maafisa wengi zaidi. Ingewezekana ofisi ya SUMATRA hapa isiwe na maafisa chini ya watano ili kuweza kuendesha shughuli kwa urahisi na uharaka. Lakini vile vile itasaidia sana kuboresha usalama lakini na uchumi, kwa sababu sasa hivi dhana ya usalama ni pana sana. Usalama sasa hivi kidunia sio swala tena la kukaa na mabunduki, tuna uniform.
Akizungumza kabla ya kufunguliwa kwa warsha hiyo, mkurugenzi mkuu wa SUMATRA nchini Gilead Ngewe amesema mamlaka hiyo itaendelea kutumia fursa mbalimbali zilizopo ili kuwafikia wadau wake kote nchini.
Ni kweli tuko wachache SUMATRA, lakini tumekuwa tukipiga kelele za kutosha, na lengo letu kubwa ni kuhakikisha kwamba usafiri wa maji nchini unakuwa salama.
Kwa upande wake, msajili wa meli Tanzania Bara na mkurugenzi mkuu wa masuala ya ulinzi na usalama wa vyombo vya majini Captain Musa Mandia akazungumzia uhaba wa maafisa wa mamlaka hiyo katika kusimamia suala la ulinzi na usalama na kuongeza kuwa suala la usalama majini ni suala mtambuka.
Mkoa wa Tanga peke yake, nikitolea mfano, kuna bandari bubu zisizopungua 50. Kwa hivyo ni serikali za mitaa zisizopungua 50. Idara yangu ina watu wasiozidi 30. Ni vipi naweza nikawatawanya hawa katika maeneo yote haya nchi nzima na bado kazi za kiofisi zikafanyika? Kwa hiyo hiyo peke yake ni changamoto.
Aidha, naibu kamishna wa uhamiaji DCI Bashir Mang'enya amesema ili kuweza kudhibiti uhalifu unaofanywa na wageni majini, idara ya uhamiaji inahitaji ushirikiano wa wananchi na idara nyingine za serikali.
Kwamba tunapoona hali inatokea kwa namna ile, watoe taarifa kwetu, na sisi kama chombo cha umma kwa niaba ya Watanzania wote tunahakikisha kwamba serikali inachukua nafasi ya kudhibiti hali ile isijitokeze mara kwa mara, na kama itajitokeza tushirikiane basi na wananchi watusaidie ili kuhakikisha kwamba tunaua mfumo ule na usiendelee biashara ile ya utumwa.
Mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella ameahidi ushirikiano SUMATRA endapo mamlaka hiyo itaonyesha nia ya kujenga uwezo wa kituo cha kanda ya Ziwa kutokana na unyeti wa Mwanza kijiografia katika biashara ya Afrika Mashariki. Reginald Ndesika, TBC, Mwanza.